بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tumebakisha takriban mwezi mmoja peke yake, Allah akitupa uhai na uzima, kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ifahamika kwa kila Muislamu kwa mwezi wa Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ibada ambayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu, ibada ya saum. Na mara nyingi tukumbushana kuwa ni wajibu juu ya Muislamu kabla ya kuifanya ibada yoyote, mwanzo aisome ile ibada na kuifahamu. Akishaifahamu ile ibada ndipo atakapoweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ala basira, akiwa na ilmu na kile anachokifanya katika ibada yake. Ama akiifanya ibada bila ilmu, basi kuharibu kwake kutakuwa ni zaidi kuliko kupatia. Na kwa sababu hiyo, biidhnillahi ta'ala, kuanzia darsa yetu ya leo ya baada salati alfajri ya siku ya Jumatano na Alhamisi, tutakuwa tukizungumzia ahkam zinazofungamana na ibada ya saum. Na kitabu tutakachokisoma ni Ithafu al-Anam bisharhi ahadithi ahkam wa adab as-siyam, na ni sharh ambao nimeiandika mwenyewe kutoka katika kitabu cha Sheikh Abdullah Al-Fauzan, ambaye alikusanya ahadith zinazofungamana na ahkam na adabu siyam. Kile nilichokifanya ni kunukuu maneno ya wanaovyuoni katika kusherehesha ahadith hizi. Moja kwa moja tutaingia katika utangulizi na mwanzo wa hii risala. Bismillahir Rahmanir Rahim. As-sawmu lughatan wa shar'an. Jambo la kwanza kabisa ni kuifahamu hii saumu katika lugha na sheria yaeleza vipi ni nini saumu. As-sawmu lughatan al-imsaku 'an ash-shay'i wa tarku lahu. Saum katika lugha ni mtu kujizuia kutokamana na chochote kile, akakiwacha kile kitu. Kule kujizuia na kukiwacha ni saum. Waqila lis-saimi saim liimsakihi 'anil mat'ami wal mashrabi wal mankahi. Na yule anayefunga huitwa amefunga kwa sababu amejizuia kutokamana na kula na kunywa na tendo la ndoa, bali na mengineo katika yale ambayo ni yenye kumfuturisha mwenye kufunga. Wayutlaqu as-sawm wa yuradu bihi as-samt. Pia saum hutajwa ikakusudiwa mtu kunyamaza, kama qala ta'ala an Maryam, inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. Maryam aliwaambia watu wake, nimemwekea nadhiri Mola wangu Ya saumu. Kwa hivyo simzungumzishi yoyote, ikaitwa ni saumu, kule kujizuia kuzungumza. Qala Abu Ubaida: kullu mumsikin an ta'amin au kalamin au sairin fahuwa saim. Katika lugha ya Kiarabu, kila anayejizuia kutokamana na kula, kutokamana na kuzungumza, kutokamana na mwendo, huyo ambiwa amefunga, amejizuia jambo fulani. Wasawam alkathiru sawm, mtu akiitwa as-sawam ni mwingi wa kufunga. Wasaimu man marasa as-sawm, na saim ni yule aliyefunga. Huenda kama amefunga siku moja anaitwa saim. Hii ni katika lugha. Wa shar'an, na katika sheria saumu nini? At-ta'abbudu lillah bilimtina'i 'anil muftirat min tulu'i al-fajr as-sadiq ila ghurub ash-shamsi ma'a an-niyya. التعبد لله بالامتناع عن المفطرات من طلوع الفجر الصادق إلى غروب الشمس مع النية. صوم katika sheria ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo cha kujizuia kutokamana na vinavyofuturisha, kuanzia kupambauka kwa alfajiri ya ukweli mpaka kutua kwa jua, na kitendo hiki kiwe kitafanywa na nia ya hii saumu. Qayyadna dhalika bita'abbudi liyakhruja man kana qasduhu bis-sawm al-himya ولا يريد التعبد لله، كما يوجد أن بعض الكفار يصوم حفاظا على صحته، فهذا ليس له في الآخرة من خلاق. Na hapa katika taarif tumetaja kuwa ni at-ta'abbudu lillah, ni kuwa mtu afanye kitendo hiki akiwa amwabudu Mola wake, ni ibada iyoifanya, ili itoke wale ambao wamejizuia na vinavyofuturisha, lakini makusudio yao si ibada, makusudio yao ni kupunguza kula kwa ajili ya afya yao. Wapo katika makafiri ambao hujizuia kutokamana na kula na kunywa kwa mfano siku nzima, lakini malengo yake nini? Ni afya yake na siha yake, ajua kuwa ndani yake kuna siha. Huyu hana chochote kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo lipo kwa kufaru. Wapo baadhi ya makafiri ambao hujizuia wao kutokamana na kula na kunywa mpaka jioni. Wafanya hili kwa nia ya kutengeza afya yao, wala sio nia ya ibada. Kwa sisi tukisema at-ta'abbudu lillah, hawa wameondoka. Waqayyadnahu bil-fajr as-sadiq liyakhruja al-fajr al-kadhib alladhi la yahrumu fihi at-ta'am, لأن الفجر فجران، فجر صادق وهو الذي انتشر ضوءه في المشرق وعلى قمم الجبال وهو المستطير، والكاذب وهو الضوء العمودي في السماء. Na hapa tumetaja alfajiri, lakini tukasema alfajiri ya ukweli, ili iondoke alfajiri ya uongo ambayo si haramu katika alfajiri hiyo ya uongo kwa mtu kula na kunywa na kufanya vinginevyo katika vinavyofuturisha vya halali na mubah, kwa sababu alfajiri ziko mbili. Kuna fajrun sadiq, alfajiri ya ukweli, wa huwa alladhi intashara dawuhu fi almashriqi Wa ala qimami aljibali wa huwa almustatir. Na hii ni ile alfajiri ambayo mwanga wake huenea upande wa mashariki na katika vilele vya majabali, nuru ambayo huenea kulia na kushoto, mstatili kama hii mnaiona sasa. Kila kukisonga mbele kwa zidi kufanya nini? Kung'ara mpaka jua litakapotoka. Na kuna fajr kadhib, alfajiri ambayo ni ya uongo, si ya kweli. Wa huwa dhau al-amudi fi sama, ni mwanga ambao hutokea ukawa ni mrefu mbinguni, na ili ukichunguza utaliona. Katoka mwanga hivi ghafla ukafikiria alfajiri imeingia, ndio hii ikaitwa kadhib, ni kama ya kudanganya kwa alfajiri ishaingia, lakini haipanuki kulia na kushoto, nuru yake huwa ni moja kwa moja juu mbinguni, kisha upotea, kisha ndio ikaja alfajru sadiq. Sasa alfajiri ile ya kwanza ambayo ni kadhib haimharamishii mtu kutokamana na kula na kunywa, bali ataendelea kufanya vitendo hivyo ambavyo ni mubah mpaka itakapotokea alfajr as-sadiq. Hii ni taarif ya saum. Masala fi bayani mata furidha saum shahri Ramadhan ala al-umma, ni lini ilifaradhishwa saumu ya Ramadhani juu ya huu umma? صوم شهر رمضان أحد أركان الإسلام وفرض من فروضه. Sote tufahamu kuwa saumu ya mwezi wa Ramadhani ni mojawapo wa nguzo za Uislamu na ni faradhi katika faradhi walizofaradhishiwa umma huu bilkitab, kwa aya katika Qur'an, kama qala ta'ala wa kama fi qawli ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. ذكر الله تعالى في هذه الآية الكريمة أنه كتب الصيام على هذه الأمة كما كتب على من قبلنا من الأمم. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika hii aya tukufu kuwa amefaradhisha ibada ya funga ya saum juu ya huu umma kama alivyoifaradhisha kwa umma wale waliopita. Wa kutiba bimaana furidha, neno kutiba maana yake ni furidha, imefaradhishwa juu yenu saum. فالصيام مفروض على هذه الأمة وعلى الأمم قبلها. صوم imefaradhishwa juu ya huu umma na umma waliopita wote. قال بعض العلماء في تفسير هذه الآية، baadhi ya wanawavyuoni wasema katika kuifasiri hii aya, عبادة الصيام مكتوبة على الأنبياء وعلى أممهم من آدم إلى آخر الدهر. Ibada ya saum ilifaradhishwa kwa mitume wote, ingawa saumu zatofautiana namna ya kuzitekeleza, lakini ibada ya funga ilifaradhishwa kwa mitume wote kuanzia Adam mpaka mwisho ambao ni ummati Muhammad, watu wote walifaradhishiwa somo. Waqad dhakara Allahu dhalika, na Allah subhanahu wa ta'ala hilo amelitaja katika kitabu chake, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Hivyo hapa waingia wote waliopita. Lianna ash-shay'a ash-shaq idha amma sahula fi'luhu ala an-nufus. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala Alipoitaja faradhi ya saum aliwakumbusha huu umma kuwa hii faradhi si yenu nyinyi tu, kuwa na wale kabla yenu pia walifaradhishiwa. Kwa sababu jambo lolote zito ikiwa limeenea basi huwa ni sahali kulifanya. Sababu isije wakasema kuwa mbona sisi tu ndio tufaradhishiwa saumu na ina uzito. Si nyinyi peke yenu, bali wote waliopita kabla yenu tuliwafaradhishia ibada ya saumu. Kwa mtu akishaona namna hiyo, sababu kumbe tuko wengi, kwa hivyo tuko wengi tumefaradhishwa hii, haina neno. Na siku zote balaa ikija ikiwapata watu wengi huwa kidogo ina nafuu, lakini ikimpata mtu mmoja peke yake waiwaona uzito sana katika lile jambo. Sasa hili jambo zito la saum, Allah subhanahu wa ta'ala wakumbusha huu umma kuwa alilifaradhisha katika umma pia waliopita. Fasiyamu idhan fariidatun ala jami'i al-umam wa in ikhtalafat kayfiyatuhu wa waqtuhu. Saum ni faradhi kwa umma wote waliopita likiwa hii saum, ingawa kuna tofauti katika kuitekeleza ile saum na wakati wake. وقوله تعالى لعلكم تتقون أي بسبب الصوم، ili mupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, yani kwa sababu ya ibada ya saum. فالصوم يسبب التقوى لما فيه من قهر النفس وكسر الشهوات. صوم ni sababu ya mtu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndani yake kuna kuishinda nafsi kwa nguvu, kwa kuvunja yale matamanio ya nafsi. Nafsi yataka kula, yataka kunywa, lakini ukaizuia wewe kutokamana na haya, na hii yazalisha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasunna kadhalika faradhishwa katika sunna. Fi hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام من استطاع إليه سبيلا. Uislamu umejengwa na nguzo tano. Katika nguzo alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufunga katika mwezi wa Ramadhani, na hii ni dalili ya wazi ya uwajibu wa saumu. Wal ijma', bali kuna ijma' katika suala hili kuwa ni faradhi. Qala Ibn Hazm: اتفقوا على أن الصيام نهار رمضان على الصحيح المقيم العاقل البالغ فرض. Kwa ittifaq ya Waislamu kuwa kufunga katika mchana wa Ramadhani kwa mtu ambaye ni sahih, bimaana hana maradhi, tena muqim, yani si msafiri, al-aqil, mwenye akili timamu, albaligh, ambaye shabalighi, fardun, ni faradhi juu yake. وفي الشرح الكبير مع الإنصاف أجمع المسلمون على وجوب صوم شهر رمضان. Na hili jambo ambalo lafahamika kwa ijmaa ya Waislamu kuwa ni wajib kufunga mwezi wa Ramadhani. Walisiyami fawaid, na somo ina faida nyingi sana ndani yake. Minha, tataja baadhi ya hizi faida. Alistijabatu li amri Allahi wa amri rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza katika mtu kutekeleza ibada ya saum ni kuwa ameitikia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na yatosheleza, hii ni faida kubwa kuwa mtu ameitikia amri yake Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika al-ityanu bi ruknin min arkani al-islam, Mtu kutekeleza saum ni kuwa ametekeleza nguzo katika nguzo za Uislamu. Pia katika faida, atakhalluqu bisabri, mtu kujipamba na tabia ya subra. Anayefunga mara nyingi huwa apambika na tabia ya subra, sababu ikiwa ameweza kusubiria vitu ambavyo aviona mbele yake ni mubah, lakini amekatazwa akasubiria, polepole yamjenga katika nafsi yake tabia ya kuwa na nini? Na subra. Na pia amekatazwa akiwa amefunga mtu akamtusi kama tutakavyoona mbele, au akamfanyia ubaya, kumlipa pale pale, sema inni saim, sasa mimi mmefunga. Na hii pia yamuandaa katika kuwa na nini? Na subra. Nyingine, taqwa Allah ta'ala, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na hii iko wazi katika aya la'allakum tattaqun. Pia katika fawaid, al-ajru al-azim al-murattab ala siyam, ajri kubwa inayopatikana kwa mtu anapofunga. Kadhalika ma'rifatu qadri an-ni'am 'ala al-'abd, mja kujua kadri ya neema Allah aliyompa. Kwa yule ambaye ana uwezo, hakuna siku ambayo atajua njaa ni kitu gani, kwa sababu ana uwezo. Alhamdulillah, asubuhi wala pengine ghadaa wala, na usiku pia wala mara tatu. Na wengine hula zaidi ya hivyo, hula asubuhi na chai ya saa 4, kisha ale ghadaa, kisha saa 10 ana chai ya saa 10, kisha magharibi aonje onje, kisha akitoka isha ale asha. Hula zaidi ya mara 5 wengine. Sasa huyu lini atafahamu njaa ni kitu gani ili amfahamu yule asiyekuwa na uwezo? Na atatambua vipi kuwa Allah amemneemesha ikiwa haijui njaa? Sasa ikiwa atakaa na njaa na kiu, atafahamu kuwa kweli Allah subhanahu wa ta'ala amenipa mimi neema kubwa, kuwa mimi nala nanywa katika nyakati zote hizi ni neema. Maarifatul ghani hajat alfaqir fayuasih, kadhalika mwenye uwezo awe atafahamu mahitaji ya yule maskini ili aweze kumliwaza na kumsaidia. Pia fihi fawaid sihhiya, kuna faida za kisiha. Fasiyamu rahatun wa ijazatun liljihaz alhadhmi, kule kufunga ni kupumzisha vile viungo katika mwili vinavyosaga, ile tumbo hupumzishwa kutokamana na kazi kubwa inayofanya mwaka mzima. Kuna watu hawapumzishi matumbo yao daima mwaka mzima la saga tu. Sasa hii som hupumzisha kidogo lile tumbo likawa litapumua, angalau lipate kuvuta pumzi, baada ya Ramadhani lianze tena kusaga. Lakini ikiwa daima tu la saga, mwisho litachoka. Kwa hiyo hii yapumzisha. Fasiyamu ibadatun jalilatun jama'at khisal alkhairi kulliha. Ukitizama saum ni ibada tukufu ambayo imekusanya ndani yake kila jambo la khairi. Wastabadat khisal alsharri kulliha, na kuweka mbali kila jambo ambalo ni la shari. Walidha fa inna Allah ta'ala katabaha wa faradaha ala al-umam as-sabiqa, kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaifaradhisha hii saum kwa umma waliopita. Dhahaba baadhi ulama ila anna siyam furida ila marahil, baadhi ya wanaoviona wamekwenda kuwa saum haikufaradhishwa moja kwa moja kufunga mwezi wa Ramadhani, bali ilipitia kwa marahil, stage ya kwanza, ya pili, ya tatu. Alula furida siyamu Ashura, mwanzo kabisa ilifaradhishwa kufunga siku ya Ashura tarehe 10 Muharram, siku moja peke yake kwa mwaka. Sababu ingelianza tu mwanzo tuanza watu kuingia katika Uislamu wakaambiwa kuwa Kuna saumu wakati ule ambao toka kwenye jahiliya ingelikuwa kuna uzito kwa wao, kwa hivyo wakaamrishwa mwanzo wafunge Ashura. Thania, فرض صيام رمضان على التخيير بين الصيام والإطعام, ikafaradhishwa somo ya Ramadhani lakini kwa khiari, anayetaka afunge, ambaye hataki kufunga basi alishe maskini mmoja katika kila siku atakayokuwa hakufunga. Qala ta'ala wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khayran fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum. Pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alipendelea zaidi watu wafunge, akasema wa an tasumu khairun lakum, bora kwenu nyinyi mkifunga kuliko kufanya nini? Kulisha. Hii aya iliposhuka ikawa imeanza kuleta faradhi ya som, lakini kwa khiari, kwa anayetaka kufunga afunge, asiyetaka kufunga basi alishe maskini, na akilisha zaidi ya maskini mmoja, faman tatawwa khairan fahuwa khairun lah. Lakini mwisho akasema wa antasumu khairun lakum, lakini kufunga kwenu nyinyi ni bora zaidi kuliko kufanya nini? Kulisha. Athalitha, marhala ya tatu, furidha siyamu Ramadhan ala at-ta'yin, ikawa faradhi ya Ramadhani imefaradhishwa kuwa ni fardhu ain, ni wajib kuitekeleza ibada hii ya saum kwa kila Muislamu. Qala ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, ikawa ni faradhi kwake yeye kufanya nini? Kufunga Muislamu. وقد فرض صيام شهر رمضان في السنة الثانية من الهجرة، وصام رسول الله صلى الله عليه وسلم 9 رمضانات. صوم يا رمضاني ilifaradhishwa katika mwaka wa pili baada ya hijra, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani 9. وصار صوم رمضان حتما وركنا من أركان الإسلام، من جحد وجوبه كفر، ومن أفطر من غير عذر وهو مقر بوجوبه فقد فعل ذنبا عظيما. Kwa hivyo kuanzia mwaka wa pili ikawa kule kufunga mwezi wa Ramadhani ni wajibu, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Mwenye kukanusha nguzo hii atakufuru, na mwenye kula katika mchana wa Ramadhani bila ya udhuru, pamoja na kuwa yuwajua ni wajibu juu yake kufunga, lakini akala tu mchana wa Ramadhani hakufunga, basi huyo amefanya dhambi kubwa mno, dhambi kubwa sana, mpaka kufikia baadhi ya wanaovyuoni kusema kuwa hailipi ile siku, sababu hata akiilipa hawezi kufidia ile dhambi vile ni kubwa. Na kuna maneno makali wanaoviona huzungumza kuhusu suala hili. Qala Ibn al-Qayyim fi al-Hadi Zad al-Ma'ad, Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala sema wa kana farduhu fi as-sanati ath-thaniya lilhijra, kule kufaradhishwa kwa hii somo ni katika mwaka wa pili baada ya hijra. Fatufi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqad sama 9 ramadhanat, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa amefunga Ramadhani 9. وقال في الإنصاف مع الشرح فرض رمضان في السنة الثانية إجماعا، Ramadhani ilifaradhishwa kuifunga katika mwaka wa pili, na hii ni kwa ijmaa, hakuna ikhtilaf katika hilo. Fasama alayhi salatu wassalam 9 ramadhanat ijma'an, na Mtume sallam akafunga Ramadhani 9, na hii ni kwa ijmaa. Huu ulikuwa ni utangulizi wa ibada hii muhimu ya saum ambao tutarajia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala akitupa uhai na uzima, baada ya takriban mwezi mmoja ibada hii yatukabili. Kwa hivyo tumeanza polepole biidhnillahi ta'ala, tutakuwa tukiizungumzia mpaka tutakapojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, pale tutakapofika Na tutarajia kabla ya kuingia kwa mwezi wa Ramadhani tutakuwa na tumefahamu mambo mingi sana, sababu kuna umuhimu kabla ile ibada kuifahamu. Ikiingia ibada ya saum, tuwe tuingia katika ibada hii ala ilmin wa basira, tuingia tukiwa na ilmu na hii ibada yetu tuliyofaradhishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tulizungumzia taarifu ya siyam katika lugha na sharia, kisha tukaizungumzia faradhi ya saum kwa dalili ya Qur'an na Sunna na ijma', kisha tukazungumzia faida za saum, kisha tukazungumzia marahil iliyopitia faradhi ya saum, na tukamalizia kutaja ni mwaka gani ilifaradhishwa saum na Mtume sallama alifunga Ramadhani ngapi. Huo ni utangulizi, na biidhnillahi taala kuanzia darasa itakayokuja tutaanza kusoma hadithi moja baada ya nyingine polepole mpaka pale tutakapojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam bi ahkamihi. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.